Rais, unajua sisi wakati ulitupatia naibu rais pande ya Meru, sisi tuliridhika. Ile mambo ilikuwa inasemekana ya ukabila, kutenga sehemu hii na hii na hii, hiyo mambo ilimalizwa na naibu rais. Na naibu rais, nakushukuru sababu umekuwa Mkenya sasa, si ile tulikuwa tunapewa story tu ya sehemu moja. Na kwa hivyo wewe unaendelea kutushikilia sana ya area hii na area ya Kenya. Kwa hivyo wewe endelea kutusukuma, kutuendelea namna hiyo. Na rais, nikueleze, tukiwa hapa Igembe leo, sisi wa Meru tumeamua. Kuna wakati watu walisema wa Meru walikula chokaa, lakini ilikuwa poronjo tu. Tulipiga kura tukakuwa namba 4 Kenya mzima, na hakuna mtu atadhubutu kutuambia tutoke kwa hiyo serikali tuende kwa kona fulani, na simu tunapiga iendi vizuri. Rais, unajua wakati tulikupea kiti ya rais, hii mlima inaitwa Mount Kenya ilikuwa imeenda chini. Wakati tulikupea rais na ukachukua naibu yako mahali, hii mlima ilimea, tunge kuona ukiwa huko Sugoi, ukiwa Rift Valley na ukiwa Ikulu ya Nairobi. Lakini sasa vile tuko na ndugu yetu Kindiki, sisi tunakuona kama carpet, kutoka hapa tunaona State House.